Habari za wakati huu, wewe unatufuatilia kupitia Jembefmtz, kupitia channel yetu ya YouTube, pamoja na wewe ambaye unafuatilia kupitia Kadushi Media. Leo tarehe 22 Alhamisi tumepokea taarifa za majonzi kutoka kwa kiongozi wa kundi la Zablon Singers, kundi ambalo linaimba nyimbo za Injili kutokea kule Kahama, mkoa wa Shinyanga. Kiongozi wao wa kundi hilo ambaye majina yake ni Marko Joseph, ambaye alikuwa ni mwimbaji ndani ya hilo kundi, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa kundi hilo. Taarifa ambazo tumezipokea hivi sasa ni kwamba amefariki. Lazima tuwatafute ndugu wa karibu kuweza kufahamu taarifa hizi zina uhakika na nini chanzo cha msiba wake. Tukumbuke tu Zablon Singers wamevuma sana kupitia kibao chao cha wimbo uitwao Mkono wa Bwana, ambao ulifanya mpaka wakapata mwaliko mkubwa kabisa kule nchini Kenya kwenye uapisho wa rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto. Mimi ni Pasco Kadushi. Hey, hello.
Alo.
Habari ya uzima. Nimepata taarifa kwamba Marko amefariki. Taarifa hizi zina ukweli wowote?
Ndiyo, zina ukweli.
Poleni sana.
Asante.
Ese, shida ilikuwa ni nini na kimetokea lini kifo chake?
Shida ilikuwa ni moyo.
Ndio.
Mwanza alikuwa Kenya, ni waimbaji, ikabidi sasa aletwe Bugando. Nilikuwa Bugando pale, ilikuwa kama siku mbili tatu, ikawa imeshindikana, akapewa transfer Muhimbili.
Ndio.
Muhimbili alikuja Ijumaa iliyoisha hiyo. Prosesi za matibabu zikawa zimeanza Jumatatu, kwa sababu Jumamosi na Jumapili
Ya wiki hii sasa.
Ehe,
Ndio.
basi wakawa wameandika upasuaji ambao ulianza jana. Sasa kwenye upasuaji hapo usiku sasa ndo akawa amefariki
Kwa amefariki usiku wa kuamkia leo
leo
kwenye hospitali ya Muhimbili.
Muhimbili.
Okay, poleni sana. Sasa pengine labda kama familia, ndugu, mmeshaanza kuratibu juu ya msiba wake kwamba utafanyikia wapi?
Kwa sasa tuko hapa kwa mama yake mdogo Mikocheni, ila naamini kwamba tutasafirisha Bado ratiba hatujaweka vizuri, lakini watasafirisha.
Kuelekea Kahama. Makazi yake pia yalikuwa ni Kahama.
Kahama.
Okay. Poleni sana. Wewe ni nani kwenye kundi?
Mimi ni shemeji yake.
Okay. Kwenye kundi Marko nafahamu alikuwa ni kiongozi. Alikuwa ni kiongozi mwenyekiti ama alikuwa ni nani?
Alikuwa mwenyekiti.
Ndio. Okay. Majina yako ni nani?
Tekla Lucas.
Nani?
Tekla Lucas.
Okay. Na ulikuwa na pia kwenye timu huwa pia unaimba, si ndivyo? Kwenye ile kundi?
Hapana. Hapana.
Ulikuwa kwenye eneo la uongozi.
Yaani mimi sipo kwenye hilo kundi kwa sababu alikuwa amekuja kwenye matibabu na mimi ndo nilikuwa hapa karibu, ndugu wa karibu.
Ndio. Okay. Poleni sana.
Asante.
Sawa, shukrani sana. Tuendelea kufahamishana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Sawa, sawa.
Haya.